Lakini mwanasiasa ni mtu mchoyo sana, akiwa upinzani au akiwa kwa serikali. Sisi hatutaki hii nchi iharibike. Kama mtu anataka kubadilisha Ruto, aongojee 2027 amtoe. Mambo ya watu kumwambiwa kwenda vamia State House, kwenda vamia Parliament, kweli hiyo ni uprising? It is not. Hii kitu ambayo inafanyika sasa, kama Musyoka na Gachagua wanafikiri ni political uprising. Si political uprising namna hiyo. Hii ni organized crime. Sisi tunataka watu ya Kenya wafikirie. Tunaita hii press kumwambia watu ya Kenya vile mambo inaenda haifai. Hii nchi inaitwa Kenya, Mungu ndio ametupatia. Ametupatia tukiwa na makabila tofauti, wenye mila tofauti na hata dini tofauti. Tulikuwa tunatawaliwa na wazungu. Watu wa Kenya wakafanya harakati ya kutoa mzungu. Wengine wamekufa, wengine wamejeruhiwa, wakawa incapacitated, wengine wamefungwa, na hatimaye uhuru ikakuja. Ile uhuru watu wengi wameweka juhudi, wametoa mali yao, wametoa nguvu zao na hikma zao na akili zao kufikisha hii nchi mahala ambaye tuko leo. Hatuwezi kubali sisi kama wazee hii nchi kuchomwa, hasa sisi wazee ambaye tunakaa karibu na Somalia. Waswahili wanasemanga adhabu ya kaburi ajuae ni maiti. Yule mtu iko juu hajui kama iko moto chini, lakini yule mtu iko ndani ndio anajua. Sisi tunajua impact, matokeo na athari ya fujo. Kuna wakati ambaye kulikuwa na refugee 500,000 registered na 500,000 wengine au 200,000 ambaye si registered. Hiyo watu wamekimbilia usalama. Sisi hatutaki kutoroka Kenya. Hatuwezi kubali. Ni haki ya mwananchi kubadilisha viongozi. Ni haki ya mwananchi kubadilisha viongozi. Tuna haki ya kubadilisha viongozi vyetu, lakini tutabadilisha wao na kura na mujibu wa katiba. Hii kitu ambaye inafanyika sasa, kama Musyoka na Gachagua wanafikiri ni political uprising. Si political uprising namna hiyo. Hii ni organized crime. Sisi tunataka watu ya Kenya wafikirie. Ya pili, wakati tulitengeneza katiba, mimi nilikuwa member ya Bomas, delegate number 252. Sisi tumetengeneza katiba ambaye inafaa watu. Tumetengeneza Senate, tumetengeneza Supreme Court, tumetengeneza mambo mingi. Hata judiciary tumetengenezea wao Judicial Service Commission ili president asiwe na uwezo wa kufuta majaji. Tukatengenezea wao term of office. Zamani hakuna jaji anafutwa na president tu. Waungwana wa hii